Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin, sayyidil awwalin wal akhirin, wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, katika siku hii ya leo tutawasomea hadithi inayotufundisha usafi na kuwa tohara na kuwa na muonekano mzuri. An Jabir radhiyallahu anhu qala ra'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam rajulan sha'than qad tafarraqa sha'ruhu faqala sallallahu alayhi wasallam ama wajada hadha ma yusakkinu bihi sha'rahu wa ra'a akhara alayhi thiyabun wasikha faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ama kana yajidu hadha ma yaghsilu bihi thawbahu. Akhrajahu Abu Dawud wa An-Nasa'i. Kutoka kwa Jabir radhiyallahu anhu amesema raa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam rajulan sha'than qad tafarraqa sha'ruhu, alimuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mtu ambaye uso wake umejaa vumbi na nywele zake zimejaa vumbi, yani nywele zake ziko ovyo ovyo, hazijachanwa, hazishughulikii. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume baada ya kumuona yule mtu yupo katika hali ile ya uchafu, nywele hazishughulikii, nywele timtimu ziko ovyo ovyo, zina vumbi, akasema kumwambia, akasema mbele ya masahaba zake, ama wajada hadha ma yusakinu bihi sha'ra, je, hakupata huyu kweli kitana cha kumfanya azishughulikie nywele zake, azichane nywele zake vizuri? Kama akusudia kumkemea au kumkumbusha yule mtu, kasema maneno yale ili asikie yule mtu apate kukumbuka na aweze kuisuluhisha hali yake. Na alipomwona mwingine ana nguo chafu, akasema vile vile mbele ya masahaba zake, ama kana hadha yajidu ma yaghsilu bihi thawba, kweli huyu hivi hakupata cha kumfanya yeye aoshe nguo yake? Kana kwamba anakusudia kumkemea kwamba lile swala silo na afanye haraka atengeneze hali yake. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu unatilia umuhimu usafi na muonekano mzuri. Muislamu anatakiwa awe na muonekano mzuri. Haimaanishi ucha Mungu kwamba mtu avae nguo chafu, avae viraka vitupu, avae nguo duni tayari. Haimaanishi hivyo, bali Uislamu unahimiza watu kuwa katika hali nzuri, kuvaa vizuri, madamu hawatotoka katika mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wavae vizuri, kama ni mwanamke avae nguo za stara zilizokuwa nzuri, na mwanamume vile vile avae nguo zilizokuwa nzuri ambazo zitawafanya watu wajisikie raha kuwa karibu naye, awe na mandhari nzuri, anukie vizuri. Hivi ndivyo Muislamu anavyotakiwa awe ni qudwa katika jamii, awe ni kigezo katika jamii. Anapotaka kuongea na watu, watu wamkubali, wakae naye karibu. Anapotaka kuwalingania watu, basi awe ni kigezo. Ule mwenendo wake na muonekano wake itoshe kuwa ni da'wa, ni alama ya kwamba yeye yupo katika haki, na sio mtu kuvaa nguo mbaya chafu ikawa watu wanamdharau. La shaka mtu kama huyu watu hawatomsikiliza katika jamii. Hivyo Uislamu unahimiza sana suala hili la usafi na suala la kujiweka vizuri, lakini haimaanishi kwamba mwanamke labda avae nguo zenye mapambo mbele za wanaume, haimaanishi hivyo. Kila kitu kina mipaka yake. Avae nguo za stara zilizokuwa nzuri, lakini isiwe ni kuonesha mapambo ambayo si halali kuyaona mapambo yale isipokuwa mume wake au labda watu wake wa karibu katika familia. Sio kuvaa nguo za zenye kuonesha uzuri wake, haimaanishi hivyo. Avae nguo zinazomfanya aheshimiwe, ajiheshimu, aonekane ni mtu, ni mwanamke mwenye kujiheshimu, mwanamke mwenye heshima yake, mwenye haya, ndio inavyotakiwa. Na hali kadhalika mwanamume Avae nguo zilizokuwa nzuri apate kuheshimiwa, asidharaulike. Muislamu asipoteze heshima yake, asifanye mambo ambayo yanamfanya yeye awe duni mbele za watu, hata watu waone tabu kukaa naye karibu. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.